Mhandisi Joseph Ismail Mwaipaja ni meneja wa TBS Kanda ya Ziwa. Tupo kwenye maonyesho haya yaliyoandaliwa na TCCIA yanayojumuisha nchi za Afrika Mashariki, lengo ikiwa ni kutoa elimu kwa jamii yote ya Tanzania kupitia kanda ya Ziwa kuhusiana na umuhimu wa kudhibiti ubora wa bidhaa zao. Kama mnavyofahamu, Mwanza ni mkoa uliobarikiwa sana kwa madini lakini pia na mazao ya kilimo. Kwa hiyo kilimo ni biashara ambacho sasa ili kiweze kwenda vizuri ni lazima kiweze kiongezewa thamani ikiwa ni pamoja na kupewa nembo za ubora za bidhaa hizo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwaeleza wananchi, kutoa elimu kupitia kwenye banda letu ambalo liko kwenye eneo hili la eneo la taasisi. Ni waombe wananchi waje hapa kwenye banda letu ili waweze kupata elimu kama nilivyosema, kwa ajili ya wao waweze kuthibitisha ubora wa bidhaa zao. Sambamba na hilo, serikali imekuwa inatenga pesa nyingi kila mwaka, takriban zaidi ya milioni 300 kila mwaka inatenga kwa ajili ya kuhudumia wajasiriamali, wale wajasiriamali wadogo ambao bado hawajafikia kuwa na uwezo wa kuweza kumudu hizi gharama za uthibitishaji ubora. Kwa hiyo shirika pia kupitia kanda ya Ziwa, kama nilivyosema, wajasiriamali wapo, tunawakaribisha waje kwenye banda letu la TBS hapa kwenye maonyesho ya TCCIA ili waweze kupata elimu stahiki kwa ajili ya wao kuweza kuthibitisha ubora wa bidhaa zao. Jambo lingine, kama mnavyofahamu, Mwanza ni mji wa kimkakati. Umezungukwa na nchi nyingi za ukanda wa Afrika Mashariki. Sasa hivi tunakwenda mpaka DRC, maana naye kaingia kwenye Afrika Mashariki. Kama alivyokuwa anaongea mkuu wetu wa mkoa Adam Malima wakati wa ufunguzi kwamba mikoa jirani ya Mwanza ikija Mwanza jambo lao liishie Mwanza. Kwa hiyo na sisi tunakwenda sambamba na hilo kwamba ili kuweza kutengeneza mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo ni wito wetu TBS kwa kuwaasa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza lakini pia kanda yote ya Ziwa kuthibitisha ubora wa bidhaa zao ili waweze hao watu wanapokuja kumaliza jambo lao hapa Mwanza au kanda yote ya Ziwa, basi wamalize jambo kwa bidhaa ambazo zimethibitisha ubora wa bidhaa zao. Ukifanya hivyo, nchi wanachama Afrika Mashariki unaweza kuuza bidhaa zako pasipo kusumbuliwa tena kwenye matakwa yote ya viwango katika nchi wanachama. Baada ya TBS kwa niaba ya serikali kuwa na makubaliano na nchi wanachama Afrika Mashariki kwamba bidhaa ikithibitishwa kwenye nchi mojawapo wanachama, basi haitalazimika tena kuthibitisha ubora katika nchi wanakoenda. Kwa hiyo ili kuongeza basi thamani ya mazao na sambamba na hiyo kuwaunganisha wanakanda ya Ziwa kibiashara, basi na sisi tunaungana na TCCIA kuwepo kwenye maonyesho haya, lengo kubwa ikiwa ni kutoa elimu kwa wananchi waweze kuthibitisha na waweze kupata nembo za ubora kwenye bidhaa zao.
Na hawajazisajili kwenye shirika la viwango Tanzania TBS, na washauri wasajili kusudi bidhaa zao ziweze kupata fursa kubwa zaidi kwenye masoko, kwani bidhaa ambazo zimethibitishwa na TBS ni bidhaa ambazo zinaaminika zaidi kwenye masoko ya nje na ndani ya nje, ndani ya nchi na nje ya nchi. Ni bidhaa ambazo zinaaminika zaidi zenye TBS kwa sababu zimethibitishwa viwango vyake kwamba zina usalama kiasi gani kwa mtumiaji.